Ndani ya miaka 10.
Miaka 10 uko pata mtoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Naomba mtu wa vyombo weka vizuri, kila kitu kiende vizuri zaidi. Miaka 10 uko kwenye ndoa, lakini upati mtoto.
Ndiyo. Nilizaa mtoto wangu wa kwanza ana miaka 15 saa hizi. Alipo
Pata mtoto.
Ndiyo. Alipomaliza kliniki miaka 5 nikaanza kutafuta mtoto.
Ndiyo.
Nashukuru Mungu, nimetumia maji na mafuta nimepata mtoto.
Kabla ya kutumia maji na mafuta, taarifa za hii madhabahu ya Arise and Shine. Nasema kabla hujatumia maji na mafuta upako, Shemsia, ulipata wapi taarifa ya madhabahu hii?
Nilipata kwa jirani yangu.
Kwa jirani yako?
Ndiyo.
Kule kule Masasi.
Masasi. Ndiyo.
Akakwambiaje?
Akaniambia tumia maji na mafuta kwanza ujaribu.
Ndiyo.
Kwa kweli nilipotumia maji na mafuta ndo nikapata ujauzito. Na alipokaja nani Mtwara nilienda.
Wakati mtumishi wa Mungu amekuja Mtwara, ulikuwepo pale?
Ndiyo.
Ulikuwepo siku zote?
Ndiyo.
Ehe.
Na mkesha wa mwaka jana wa mwezi wa 7 tarehe 5 nao nilihudhuria kwenye TV.
Ulijiunganisha kwenye TV?
Ndiyo.
Mungu amekutendea nini sasa?
Nashukuru Mungu, mwaka jana pale nilipokuja.
Ndiyo.
Nilipokuwa na mimba nilipokuwa na ujauzito wa mwaka mmoja nikasema ngoja niende kwanza sije ukatoka.
Wakati tayari ulishapokea?
Ndiyo.
Una ujauzito karibu najifungua.
Ndiyo.
Ukasema ngoja niende tena madhabahuni.
Ndiyo.
Ulipokuja?
Nilipokuja nikahudhuria hapa.
Ndiyo.
Nashukuru Mungu ujauzito haujatoka na mtoto ndio huyo hapa wa kiume.
Umempata mtoto wa kiume.
Ndiyo.
Pigie Yesu makofi. Shemsia, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Mungu akubariki.
Haya.
Amen.
Amen. Shamsia Bakari, she's here glorifying God. She said for 10 years she was not getting a child, and her last child is now 15 years old. She was told about this altar and she decided to come into this altar, and also she connected herself when Apostle was in Mtwara. And behold, after using anointing oil and anointing water, Shamsia said she conceived after the anointing, and after conceiving the pregnancy, she didn't get any complications in her pregnancy period. And behold, she got birth to a male child, and today she's here glorifying God for that. Glory be to Jesus.
Pigie Yesu makofi.